Nimeshtushwa na habari ambazo zimeandikwa na gazeti la Mwananchi lenye kichwa cha habari kwamba mkuu wa mkoa wa Mbeya kumwandikia barua mwenyekiti wa CCM Dr. John Pombe Magufuli kumwomba radhi kwa kupoteza kata ya Ibigi katika uchaguzi mdogo. Mimi niseme tu kwamba habari hizo ni za uongo, za uzushi, tena zimepangwa inawezekana kwa makusudi, na sijaelewa nia hasa kama ni kukosea maadili kwa bahati mbaya au ilikuwa ana lengo ambalo amelikusudia. Kwa hiyo mimi nilichosema ni kwamba mimi nilikuwa msimamizi wa uchaguzi wa UWT, na pale nilitakiwa kutoa salamu pia kama mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa ambaye inanitaja katika katiba ya chama kama ambavyo ipo kwa wakuu wa wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa. Kwa hiyo nilitoa salamu zangu kwamba tusifurahie tu kusherekea pale kuchaguana, lakini tuelewe kazi ambayo tunatakiwa kuifanya, na nikaonyesha masikitiko yangu kwa nini tumepoteza kata ya Ibigi, na nikawaomba chama wafanye tathmini ya kutosha, lakini pia kujipa majukumu kwa wajumbe na uongozi wa UWT kwamba wapokee majukumu hayo ya kuhakikisha kwamba wanarekebisha makosa hayo. Kwa hiyo na nikafika mahali nikasema kwamba kwa nini kata hiyo haikutokea mikoa mingine, imetokea mkoa wa Mbeya? Kwa hiyo nikamwambia ni kazi ya chama mkoa wa Mbeya kufanya tathmini, na ikibidi chama mkoa wa Mbeya waombe radhi, ombe radhi mwenyekiti wa chama na mamlaka za juu. Ndicho ambacho nilimaanisha kwamba jamani, labda kwamba Chama cha Mapinduzi si tumejitafakari, tumeona tumekosea hapa na hapa, kwa sababu lengo la chama chochote siasa ni kushika dola. Kwa hiyo hakuna yani zile ni kwamba nilikuwa namaanisha kata zote 43 zilitakiwa kupatikana. Kwa hiyo na huwezi kunizuia uhuru wangu wa kusema kama ni mkuu wa mkoa, lakini kikatiba natambulika ni mjumbe wa kamati ya siasa. Kwa hiyo nilichogundua ni kwamba habari hii imeandikwa kwa makusudi kutaka kuwaaminisha Watanzania kwamba wakuu wa mikoa walikuwa na maelekezo, kitu ambacho sicho. Kwa hiyo anasema kwamba mimi nakanusha na nimejipanga na nimeshawataarifu wenyewe gazeti kwamba nitachukua hatua, wakanushe na waniombe radhi katika kwa uzito ule ule ambao wameufanya katika gazeti front page. Lakini wasipofanya hivyo, kwa sababu ninao clip nilichoongea, nilichomaanisha ilikuwa nini, na mimi nilichotoa ni mawazo ya kukishauri chama ambacho mimi natokana na serikali hiyo hiyo ambayo ndo natokana, kwa shauri kuchukua hatua ya kufanya tathmini katika ngazi ya kata, waulize watu wa kata kwa nini wameshindwa, waulize watu wa wilaya na mkoa, na ndo ikasema basi, na kwa utaratibu sina mahali popote mkuu wa mkoa ambapo nitamwandikia mwenyekiti wa chama mimi taarifa. Yaani katika akili ya kawaida hitaji degree, ni wapi mkuu wa mkoa anamwandikia mwenyekiti wa chama taarifa ya chama? Mimi mwenyekiti wangu ananiagiza mambo mbalimbali ikiwemo moja, kutekeleza ilani ya uchaguzi; pili, kuwe na amani na utulivu; tatu, kuhimiza shughuli za maendeleo na maagizo mengine yanayohusiana na shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo sio swala la uchaguzi. Kwa hiyo hayo yaliyosemwa ni uongo mtupu, lazima upuuzwe kwa kiwango cha juu, na kwamba sijakusudia na sina mamlaka wala wajibu wa kuandika hiyo barua. Niliwashauri chama na utaratibu ni katibu au kamati ya siasa watatoka na maazimio ya kueleza mapungufu yaliyojitokeza. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kwa makusudi tu kutaka kuaminisha Watanzania kwamba wakuu wa mikoa wana maelekezo ya uchaguzi. Sisi tuna maelekezo ya kutekeleza ilani, tuna maelekezo ya kulinda amani na utulivu, tuna maelekezo ya kuhimiza shughuli za maendeleo na maagizo mengine yanayohusiana na maendeleo na ustawi wa jamii.